Wanafunzi wangu katika kipindi cha hisabati darasa la saba. Siku ya leo nitakuwa na mwalimu wenu, Mwalimu Andosia. Tutajifunza zaidi katika mada aljebra, milinganyo sahili, umri. Karibuni sana. Somo la hisabati ni somo jepesi. Ni somo ambalo mwanafunzi ukijifunza vizuri, ukaliangalia kwa umakini, ukalifuatilia, ni somo ambalo unaweza kufaulu kuliko masomo mengine yote. Kwa hiyo tusiliogope, karibuni katika kipindi chetu tujifunze hisabati. Nimesema tutajifunza aljebra, milinganyo sahili, umri. Bila kupoteza muda tuangalie mfano. Lakini kabla kuangalia mfano, umri umegawanyika katika hatua kuu nne. Umri umegawanyika katika hatua kuu nne. Hatua ya kwanza ni umri. Umri huu tunaita umri wa sasa. Hatua ya pili tuna umri wa wakati uliopita. Hatua ya tatu tuna umri wa wakati ujao. Na hatua ya nne tuna umri ambao tunauita umri tata. Siku ya leo tutaanza kujifunza kwanza umri wa wakati uliopo au umri wa sasa. Tuangalie mfano. Maswali ya umri wa sasa yanakuwaje? Umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina. Jumla umri wao ni miaka 72. Miaka 72. Swali linakuja. Tafuta umri wa John wa sasa. Tafuta umri wa John wa sasa. Sasa tunaposoma maswali haya, ili swali lisikusumbue. Ili swali lisikusumbue. Anza unapoanza kulisoma tafasiri kuanzia unapoanza mpaka kwenye nukta. Kuanzia unapoanza mpaka kwenye nukta. Tunapoanza sasa, tuanze tuangalie njia. Njia. Tunaanza kutafasiri swali letu. Umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina. Kwanza ubaini wahusika. Wahusika ni akina nani waliohusika kwenye swali letu? Tumeona tuna John, lakini pia tuna Amina. Wanafunzi tunaelewana? Tuna John lakini pia tuna Amina. Sasa kwenye njia yetu tunaangalia watu wawili wale. Tuna John lakini pia tuna Amina. Tumeshabaini wahusika ambao wahusika wetu ni wawili, ni John na Amina.
Tunaanza sasa kusoma tena swali letu upya mpaka kwenye kituo kikubwa cha kwanza au nukta. Umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina. Sasa lazima ujue, ubainishe kwamba nani mkubwa kati ya John na Amina. Swali linasema umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina. Kumbe ukitizama kwa haraka haraka utagundua kwamba John ni mkubwa. Kumbe ukichukua umri wa Amina ukazidisha mara mbili unapata umri wa John. Kumbe John ni mkubwa. Sasa kwa sababu hatujui umri wao, tumepewa tu jumla umri wao ni miaka 72. Ila hatujui kwamba Amina ana miaka mingapi na John ana miaka mingapi. Sisi tunawapa umri ambao tunafikiria thamani ya namba kwamba ni x, thamani ya herufi ambayo ni x. Tutafikiria kwamba John tutampa miaka x na Amina tutampa miaka x. Lakini haimaanishi kwamba x ndio ambayo imepita. Unaweza ukatumia herufi nyingine yoyote. Inawezekana herufi ya kwanza jina lako, kama unaitwa Amadi, basi ile H itakuwa herufi ya kwanza ambayo unaweza kuitumia kuwasilisha umri wa hapa. Mimi nimependekeza nitumie x. Sasa kwa sababu swali limesema umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina, John itabidi tumzidishie 2 kwa sababu amesema umri wa John ni mara mbili ya umri wa Amina. Lakini utakapojumlisha umri wao, jumla yao upate miaka 72. Upate miaka 72. Baada ya hapo unda mlinganyo wa kawaida kama hivi: 2 mara x ukaongeza x itakuwa sawasawa na 72. 2 mara x tutapata 2x ukaongeza x sawasawa na 72. Wanafunzi, 2x tukaongeza na x tutapata ngapi? Tutapata 3x. 3x. 3x itakuwa sawasawa na 72. Tugawanye kwa 3 kila upande. Tugawanye upande huu kwa 3. Tugawanye upande huu kwa 3. Tunaigawanya kwa 3 ili tupate thamani ya herufi. Tunaigawanya kwa 3 ili tupate thamani ya herufi. Herufi yetu ambayo ni ipi? Ni x. Tugawanye hapa kwa 3, kwa 3, 3 gawanya kwa 3 1, 3, 3 gawanya kwa 3 1. 1 gawanya kwa 1 ni 1. 1 mara x tutapata x sawa sawa na, tukigawanya kwa 3 hapa tutapata 20 na ngapi? 24. Hii 24 haimaanishi kwamba ndio umri wa hawa watu wawili. Ila 24 hii sasa ni thamani ya x ambayo tumeipata hapa. Kumbuka tulipokuwa tunaanza kutafuta umri wao tuliweka x kuwakilisha umri walionao, lakini haimaanishi kwamba ndio umri wao. Sasa tutarudi kwenye mlinganyo wetu. Tuangalie kwenye x tuweke 24. Lakini kwanza tuangalie swali linasemaje, tutafute nini? Tukisoma swali linasema tafuta umri wa John wa sasa. Kumbe tutaenda kwenye mlinganyo wa John peke yake. John ambaye hapa tulikuwa na 2 mara x. 2 mara x. Sasa x tayari tunayo. X ni ngapi? Ni 24. Hapa tutaweka, badala ya kuweka x sasa tutaweka 24 ambayo ni thamani ya x. Baada hapo tutazidisha kama kawaida. 24 mara 2 tutapata 48. Kumbe basi umri wa John utakuwa ni miaka 48. Nafikiri wanafunzi, kwa mfano wa kwanza mmeanza kupatapata maana ya kile ambacho tunachokisoma leo.
Kwa mfano huu wa kwanza. Kama haujaelewa vizuri, nafikiri kwenye mfano unaofuata utaelewa vizuri zaidi. Hebu tuzame mfano wa pili. Tutizame mfano wetu wa pili. Tutizame mfano wa pili. Mfano wa pili, umri wa Samson. Umri wa Samson. Umri wa Samson. Samson ni mara tatu ya umri wa Sadiki. Umri wa Samsoni ni mara tatu ya umri wa Sadiki. Jumla umri wao ni miaka 56. Jumla ya umri wao ni miaka 56. Swali letu linasema tafuta umri wa Sadiki. Katika maswali haya kuna kitu ambacho kinaongezeka pale. Katika maswali haya kuna kitu ambacho kinaongezeka pale. Kuna neno linaongezeka. Hapa nasema tafuta umri wa Sadiki. Kuna kaneno kanaongezeka kadogo. Atakwambia wa sasa. Sasa usipojua umri umegawanyika katika makundi mangapi, neno la sasa mwanafunzi litakuchanganya. Kwa sababu nimekwambia umri umegawanyika katika sehemu nne na huu tunaosoma sasa ni wa sasa. Ni rahisi mwanafunzi kujua kwamba ni hatua ya ngapi. Twende kwenye njia yetu sasa. Kwenye njia yetu. Kama nilivyowaambia wanafunzi, hatua ya kwanza inatakiwa ubaini wahusika waliohusika kwenye swali letu. Wahusika ni wakina nani? Tuanze kusoma mpaka kwenye nukta ya kwanza tutakuwa tumeshabaini wahusika ni akina nani. Umri wa Samsoni ni mara tatu ya umri wa Sadiki. Aha, kumbe utabaini wahusika pale ni watu wawili ambao ni Samsoni na Sadiki. Basi na wewe andika pale Samsoni na Sadiki. Kama ulivyoanza katika mfano wa kwanza, kama tulivyoanza katika mfano wa kwanza. Kwa sababu hatujui umri wao, weka x kila upande. Weka x kila upande. Baada ya hapo, anza kutafasiri kuanzia ulipoanza mpaka kwenye nukta ya kwanza. Umri wa Sadiki ni mara tatu ya umri wa Samsoni ni mara tatu ya umri wa Sadiki. Kumbe nani tutamzidishia tatu? Samsoni tutamzidishia tatu. Jumla umri wao ni miaka 56. Jumla umri wao, jumla maana yake jumlisha, jumla ya umri wao ni miaka 56. Basi baada ya hapo unda mlinganyo tu wa kawaida, endelea kutafuta thamani ya x ambayo itakuwa 3x. Hapa nimeshazidisha moja kwa moja, ila kati ya 3 na x pana alama kuzidisha, jumlisha x sawa sawa na 56. 3x ongeza x utapata 4x sawa sawa na 56. Gawanya kwa 4 kila upande ili upate thamani ya x. X itakuwa sawa sawa na 14. X itakuwa sawa sawa na 14. Baada ya kupata thamani ya x, unarudi kwenye swali. Swali lako wamesema tafuta umri wa nani? Tafuta umri wa nani?
Swali limesema tafuta umri wa Sadiki wa sasa. Kwenye mlinganyo wetu tunaangalia Sadiki alikuwa na x peke yake. Samson alikuwa na 3x. Kumbe Sadiki badala ya kuweka x sasa, thamani x ni ngapi? Ni 14. Atakuwa na 14. Kwa hiyo Sadiki miaka, umri wake utakuwa miaka 14. Nafikiri wanafunzi mmenielewa. Mfano wetu wa tatu. Mfano wa tatu nasema umri wa Juma ni mara nne ya umri wa John. Iwapo jumla ya umri wao ni miaka 60, tafuta umri wa kila mmoja. Katika njia yetu wanafunzi, tumesema hatua ya kwanza tubaini wahusika. Wahusika ni akina nani ambao wamehusika kwenye swali letu? Tunasoma pale nukta ya kwanza, umri wa Juma ni mara 4 ya umri wa John. Tutabaini kwamba wahusika waliohusika kwenye swali letu ni watu wawili ambao ni Juma na John. Juma na John. Basi andika pale Juma, John. Juma na John. Kama nilivyozungumza katika mifano miwili iliyopita kwamba hatufahamu umri wao ni miaka mingapi. Hatufahamu umri wao ni miaka mingapi. Fikiria kwamba umri wao ni miaka X. Fikiria kwamba umri wao ni miaka X. Mpe Juma miaka X, mpe John miaka X. Alafu endelea kusoma kuanzia pale ilipoanza swali mpaka nukta ya kwanza. Umri wa Juma ni mara 4 ya umri wa John. Aha. Nani mkubwa kati ya Juma na John? Utabaini kwamba Juma ni mkubwa kuliko John. Basi Juma mzidishie 4. Iwapo jumla ya umri wao ni miaka 60, baada ya kujumlisha umri wao tupate miaka 60. Jumla ya umri wao ni miaka 60. Haya wanafunzi, mlinganyo wetu unakuwa wa kawaida sasa, kwamba 4x ukaongeza x sawa sawa na 60. 4x ukaongeza x sawa sawa na 60. Umekuwa mlinganyo wa kawaida. Tutafute thamani ya x. 4x kuongeza x tutapata 5x itakuwa sawa sawa na 60. Utagawanya kwa 5 kila upande. Kumbuka mwanafunzi wangu, nilipokuwa nazungumza habari ya kugawanya kwa 5 kila upande au kugawanya kwa namba hii, tukasema lengo lake ni kubaki na thamani ya x. Lengo letu sisi hapa ni kubaki na thamani ya x. Tutagawanya kwa 5 kila upande kama nilivyoandika. 5 kwa 5 1, 5 gawanya kwa 5 1, 1 gawanya kwa 1 ni 1, 1 mara 1 tutabaki na x sawa sawa na 60 kugawanya kwa 5. X itakuwa sawa sawa na 12. X sawa sawa na 12. Thamani yetu ya x ni 12. Baada ya kupata thamani ya x, tunarudi sasa kusoma swali letu linatutaka tufanye nini? Tafuta Umri wa kila mmoja. Aha, basi tunarudi kwenye mlinganyo wetu. Tulikuwa na John ambaye alikuwa na 4 mara x. X ni 12. Tutaweka baada ya kuweka x tutaweka 12. Lakini pia tulikuwa na no, huyu ni Juma. Huyu ni Juma. Lakini pia tulikuwa na John ambaye alikuwa na x. Badala ya kuweka x sasa pale tutaweka thamani yake ambayo ni 12. 12. Sasa zidisha ili upate umri wa Juma. 4 mara 12 utapata 48. 48. Lakini John atakuwa na ile 12. Kwa hiyo umri wa Juma tutaandika Juma miaka 48, John miaka 12. Hivi ndio jinsi ya kutafuta umri wa kila mmoja. Na ukitaka kuhakikisha kwamba jibu lako liko sahihi, utakapojumlisha 48 ongeza 12 upate miaka 60. Wanafunzi wangu, nafikiri mmenielewa. Kipindi chetu kwa leo kiishie hapo. Tutaendelea na kipengele kinachofuata ambacho itakuwa ni umri uliopita na ujao. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama napenda kuwakumbusha jina langu, mlikuwa na mwalimu wenu Mwalimu Andosia. Asante kwa kunisikiliza.